Asante kwa maana Mungu umetuleta pamoja ili useme na maisha yetu. Asante Roho Mtakatifu, maana uko mahali hapa kutufundisha tena, uko mahali hapa kututia nguvu tena, uko mahali hapa kutuwezesha tena, uko mahali hapa kutupa hatua katika maisha yetu ya kila siku. Asante Roho Mtakatifu, maana utatufundisha katika ile kweli na ile kweli itatuweka huru. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Amen. Mungu ni mwema tena leo ametupa nguvu. Wiki iliyopita niliachia somo ya kwamba unakuta ya kwamba mtu ukishafungwa ndani, ule uwezo wako wa utendaji unashindwa. Kwa unajikuta ya kwamba kiu ya kufanya unayo, lakini sasa mwili waamke uende, uamke ufanye uweze. Kwa nini? Ile nguvu ya ndani haipo. Tatizo sio elimu ulionayo, tatizo ni ule uwezo wa utendaji ulionao kutokea ndani. Unakuta unapanga vitu vingi lakini huvifanyi. Kupanga unajua kupanga, kuandaa unajua kuandaa. Ikifika wakati wa kupiga hatua unashindwa kupiga hatua. Unashindwa kupiga hatua kwa sababu unakuta ile nguvu, ule uwezo, ile mamlaka imefungwa. Na inapokuwa imefungwa, huwezi kupenya, huwezi kushinda, huwezi kuvuka, huwezi kupata ushindi kwenye maisha yako ya kila siku. Unamuona mtu anaanza kitu na kinaenda, utamwona ya kwanza yeye anakuwa na bidii na kile kitu, anakuwa na muda na kile kitu. Hata kama kikiwaje unamkuta yupo, asubuhi yupo, mchana yupo, jioni yupo, anang'ang'ana. Wakati mwingine ikatokea mawimbi, wakati mwingine anatishiwa, wakati mwingine anakosa kodi, lakini anapambana, anapata kodi, anaweka tena mpaka kinasimama. Na ndio maana watu wanakuambia ukimwona mtu aliyefanikiwa, nyuma yake kuna hadithi, nyuma yake kuna kitu anachokueleza, ana kitu cha kusema kuhusiana na maisha alikofika. Kwa nini? Kuna milima ameipanda kwa nguvu, kuna nguvu ametumia ili akashinda. Kwa hiyo na wewe lazima ufahamu hivi, kinachompa mtu mafanikio, kinachompa mtu ushindi ni nguvu ya ndani. Kwa hiyo nguvu yako ya ndani ikiwa haipo, kinatokea hiki. Kama nguvu ya ndani haipo, Isaya anasema hivi, Isaya ile sura ya 13 na mstari wa 7, kwa sababu hiyo mikono yote italegea na moyo wa kila mtu utayeyuka. Unaona, ukikosa nguvu ya ndani, mikono ya nje inayeyuka. Maanake mikono ya nje unakuwa tu unaenda kazini, bora umeenda. Unakuwa tu unafanya kazi, bora nimefanya. Lakini ule msukumo wa kweli, ile nguvu ya kweli haipo. Kwa hiyo unakuta ile kazi wewe mwenyewe hupendi. Na ndio maana unakuta mtu leo anaamka mapema kwenda kazini, anafika kazini hajisikii kufanya kazi. Mwisho wa siku unafukuzwa kazi, au mwisho wa siku kazi inaharibika, au mwisho wa siku biashara inaharibika. Mimi nakumbuka siku moja nilifika siku moja mimi kwenye duka moja, nilikuwa na mtumishi mwenzangu, mchungaji, mtumishi wa Mungu huyu. Mtumishi wa Mungu ananiambia, mtumishi wa Bwana nisaidie na mimi nipate kiatu, sina kiatu. Nikamwambia twende hapa kuna duka la viatu tuingie. Tukaenda kwenye duka la viatu, tumefika pale tukaanza kuangalia viatu. Tunaangalia viatu, ila muuzaji amekaa. Namuuliza hichi kiatu bei gani? Anasema eh. Namuuliza unauzaje hapa? Sema unasemaje? Ni kama vile hasikii vizuri. Sasa sio namuuliza hiki vipi? Akauliza swali, nataka kununua au unanisumbua? Nikashangaa huyu muuzaji inakuwaje? Namuuliza kitu nashindwa kujibu, mara asisikie vizuri, mara namuuliza hiki anaanza kufoka. Nikafika pale nikamuuliza ile pesa, akashtuka. Nikamuuliza wewe vipi? Sema size, kaambia nzuri. Kamuuliza mbona dukani kwako tunakuja lakini uongei, tunakuuliza hiki, anasema hata mimi sijawaona. Kumbe wachawi wamemlaza usingizi. Yaani kwa mwili yuko macho, kiroho kalala. Kalala kwa nini? Kwa sababu wale ambao wanapigana asifanikiwe wamemlaza ndani, wamemlaza mtu wa ndani. Kama nilivyokuambia kwamba mwanadamu ana vipande viwili vikubwa, ana mwili, ana roho. Kwa hiyo unavyoona unaweza ukalala kimwili, pia unaweza ukalazwa kiroho. Unalazaje kiroho? Unakuwa mwili unafanya kazi, lakini ndani pamelala. Na ndani pakilala ubunifu hamna. Ndani pakilala hujui nini kinaendelea. Unajikuta unakuwa mzembe mzembe tu, unakuwa unafanya fanya mambo tu, lakini hayapigi hatua. Na ndio maana jiulize leo, humu ndani kwangu pakoje? Kwa nini mambo yangu hayaendi?
Kwa nini sipige hatua? Kwa nini sifanikiwi? Kwa nini? Mungu hajakuleta uishie kuwa mpangaji. Mungu hajakuleta uishie kuwa maskini. Mungu hajakuleta uishie kwenye mateso hayo. Mungu amekuleta utoke hapo ulipo, uende kwenye baraka zako, uende kwenye ushindi wako. Na ndio maana mwanadamu tangu anazaliwa, amezaliwa apite kwenye hatua fulani. Kuna kipindi cha kutungishwa mimba. Baada ya kutungishwa mimba, ukae tumboni kwa mama miezi 9. Baada ya miezi 9 unatakiwa utoke. Ukishatoka ndani ya miezi 9 kwenye tumbo la mama, hujui kula, wewe kazi yako ni kulia, unanyonyeshwa, unanyonyeshwa. Baada ya muda unatakiwa utoke kwenye kunyonyeshwa, uanze kula mwenyewe. Baada ya muda unatakiwa utoke kwenye kulala, uanze kutembea mwenyewe. Utoke kwenye kubebwa, uanze kutembea mwenyewe. Utoke kwenye kusaidiwa, uanze kufanya mambo peke yako. Kwa nini? Mungu ameumba uwezo ndani yako wa kupita hatua kwa hatua. Unapoona hivi ulikuwa unaenda vizuri, lakini umefika mahali umenasa, umezuiliwa, umesimama, maisha hayaendi tena, vitu haviendi tena. Haviendi kwa sababu wamefunga hatua zako kwa kukamata ile nguvu ya ndani. Nasema leo katika jina lenye uwezo wa damu ya Yesu Kristo hai, ninapiga kila mamlaka za kichawi, kila mamlaka za kiganga, kila mamlaka za kishirikina, ziachie kazi yako na kondoo, ziachie uwezo wako na kondoo, ziachie nguvu yako. Unajikuta ya kwamba uwezo hauna, ila kiu ipo, nia ipo, lakini sijisikii sasa kufanya. Napenda kuanza biashara, ila nikianza naanza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nashangaa mwenyewe nalala. Nashangaa mwenyewe nikienda kwenye biashara sijisikii kuongea na wateja vizuri. Yaani mteja anakuja darasa, anakuja dukani, unakuta unakuwa mvivu kuongea naye, anakuuliza hiki unauza shilingi ngapi, lakini ule moyo wa kuongea na mteja unakuwa haupo. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta ya kwamba hauuzi, sio kwa sababu wateja hawaji, wateja wanakuja, lakini jinsi unavyoongea na wateja hawakai, hawaji tena kwako. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta ya kwamba wateja wanaondoka, unajikuta ya kwamba biashara zinaharibika, unajikuta ya kwamba kazini, jinsi unafika kazini ule moyo wa kufanya kazi haupo. Unajikuta ya kwamba umepanga 1, 2, 3, kupanga unapanga vizuri, sasa uinuke uyafanye yale uliyopanga, unajikuta ya kwamba unafika mahali unakata tamaa. Na ndio maana nakupa siri hii ya kwamba anza kushughulikia mtu wa ndani. Mtu wa ndani akiwa sawa, mtu wa ndani akiwa vizuri, utatoka hapo ulipo kwenda kwenye baraka zako. Angalia hili andiko tena, nikusomee andiko hili kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 15. Kutoka ile sura ya 15, nisome mstari wa 14 hadi wa 16. Kutoka ile sura ya 15 mstari wa 14 hadi wa 16. Kabila za watu wamesikia wametetemeka, wakao wa Filisti utungu umewashika. Ndipo wajumbe wa Edomu wakashangaa, watu wa Moabu wenye nguvu tetemeko limewapata. Watu wote wakao Kanaani wameyeyuka, hofu na uoga umewaangukia. Kwa uweza wa mkono wako wanakaa kimya kama jiwe, hata watakapovuka watu wako, e Bwana, hata watakapovuka watu wako uliowanunua. Unaona, hofu inaingia, hofu na uoga vinaingia. Hofu na uoga vinaingia kwa sababu gani? Nguvu ndani haipo. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba mtu anakuwa na uoga wa maisha, anakuwa na uoga wa kutenda kazi, anakuwa na uoga wa kupiga hatua. Kwa nini? Ile nguvu imenyonywa. Lakini nasema leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, uoga kutoka ndani ya kondoo. Ila kumbuka, hatukupewa roho ya uoga, tumepewa roho ya nguvu. Mungu akubariki.
Uweponi mwako Bwana